Barabara, karibu kwenye kipindi chetu cha SportsCrazy, na leo tunaangazia ujio wa kocha mpya pale Old Trafford, Manchester United, the Lady Devils, eh?
Devil, yeah, Red Devil.
Namna hiyo.
Yeah.
Na mimi ni mchambuzi wako Gansley nikiwa na mwenzangu
Headmaster kichwa kikuu. Yamkini umesomea mambo haya.
Ndiyo bosi, nakupa pole, chukua tena.
Naichukua. Naichukua pole yako.
Na tunaangazia ujio wa kocha mpya ambaye kwa jina utanisaidia baadaye kidogo, lakini mimi namjua ni mzee wa upala ambaye alikuwa ni kocha aliyekuwa na kinoa kikosi cha Ajax kutokea nchini Marekani, USA. Kuna tashwishi?
Yeah, kuna tashwishi. Sio Marekani, ni Uholanzi.
Ni wapi? Ni Uholanzi.
Binadamu wameumbwa kukosea, kwa hiyo kukosea kwako isiwe sababu. Tuendelee.
Kuambia wasije kusema nimekosea.
Okay. Kocha anayeinoa kwa sasa Manchester United anaitwa Erik ten Hag kutokea Ajax ya Uholanzi. So huyu kukosea kidogo isiwe sababu, binadamu tumeumbwa kimakosa.
Na naam, ni jambo la kawaida sana kuteleza. Sasa tunamzungumzia kocha mwenyewe ni huyu hapa. Umesema anaitwa
Anaitwa Erik ten Hag.
Erik ten Hag.
Yeah.
Erik ten Hag.
Yeah.
Ndo huyu?
Exactly.
Ni huyu? Okay. Sasa kwenye hilo jina kwenye jina naona kama kuna tashwishwi. Eric haina shida. Hii 10 10 10 kuna ka Ten Hag.
Yeah.
Kuna kama la kisanii fulani hivi au?
Yeah, hili jina ukiangalia limekaa kimchongo sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ogopa sana kocha anakuja huku ana jina linaendana na makampuni ya kubeti. Tafsiri yake ni nini? Na yeye pia ni mtu wa kubeti. Kwa hiyo yeye tunasema kushinda kwa Man U kutategemea na mkeka wake siku hiyo amempa nani.
Kwa nini anaendana na kubeti?
Ukisoma jina lake anaitwa Erik ten Hag.
Naam.
Lakini kuna kampuni ya kubeti inaitwa Tenbet. Kwa hiyo kampuni ya Tenbet ni kampuni ya baba yake.
Okay. Actually.
Kwa hiyo hawezi kusaliti ukoo.
Exactly.
Yeah.
Kwa faida ya watazamaji naomba tu niwaweke wazi, Manchester United toka kocha Alex Ferguson aachie ngazi imekuwa na tabia ya kubadilisha makocha mara kwa mara, na chanzo bado tunakifuatilia hasa ni nini, lakini mwenzangu atanisaidia ni kwa nini makocha wengi wanakuja Manchester United wanafeli, lakini Alex Ferguson alikaa na kabeba mataji ya kutosha.
Chanzo wamekuwa wakibabaika sana hapa katikati kupata sababu kubwa ni nini, lakini sababu ni Jojo.
Iko Jojo
Jojo. Ferguson alikuwa anafanikiwa sana kwa sababu alikuwa anatafuna jojo.
anatafuna.
Yeah. Na ukiangalia hawa makocha wanaokuja hawatafuni. Na huyu aliyekuja yamkini tunategemea anaweza akatafuna jojo, lakini je, atatafuna jojo za kampuni aliyokuwa anatafuna Ferguson?
Kumradhi. Kwa hiyo nataka kuambia watazamaji kwamba kinachowachanganya ni namna jojo gani alitafuna. Uwezo wa kutafuna kila mtu meno anayo.
Exactly.
Ila jojo ni ipi? Ni veve ama?
Au gomba.
Kwa hiyo ndo tatizo.
Exactly.
Tashwishi iko hapo.
Hapo
Namna hiyo. Basi tumesikia chanzo hasa cha kocha kuja pale Manchester United ni sababu ya timu ambao wanacheza nayo hivi karibuni, Arsenal. Tuliona juzi Arsenal amemfunga magoli mengi kweli kweli Chelsea, ambaye Chelsea ni kama kiboko ya Manchester United. Unahisi ndio sababu labda ya kutafuta kocha mwenye upala ambaye labda anaweza akapambana na kuwa na uwezo kama kocha wa Manchester United Guardiola? Hasa ni nini unataka kuzungumzia nini hasa, siri gani iliyopo kati ya upala na mafanikio kwenye game?
Upala, unapoongelea upala na mafanikio kwenye game, kwanza naomba nikutoe hofu na naomba niliweke hili sawa kwamba ule sio upala, ule ni uwalaza.
Naam. Naam. Ni uwalaza.
Ni uwalaza. Pep Guardiola ana uwalaza, lakini na Erik ten Hag naye ana uwalaza.
Naam. Ni huu hapa.
Ni huu unauona uwalaza.
Oh, okay. Naam.
Na nadhani hii ulioonyesha ni mistari ya kontua. Ukitoka kwenye mistari ya kontua hapa nyuma yake kuja huku nyuma ndo tunaita uwalaza.
Unachambua vizuri sana kama James Tupatupa.
Na unavyoongea namuona Shaffih Dauda mwenyewe.
Namna hiyo, tuendelee.
Ndio. Na kwa hiyo huyu kocha tunaposemea uwalaza, kipara, kuna tofauti ya kipara na uwalaza. Kipara ni ile hali ya kwenda saluni unamwambia Kinyozi ninyoe zote, toa zote, sitaki kuona nywele.
Human made hiyo inaitwa kisomi.
Human made, Exactly.
Naam.
Lakini tunapokuja kuongelea uwalaza, uwalaza ni ile hali unaenda saluni unamwambia kinyozi, ninyoe za huku pembeni.
Zimalizie za huku pembeni.
Ya, umenipata vizuri.
Naam.
Safi. Zimalizie za huku pembeni, angalikuwa za hapa katikati.
Zishaisha.
Naturally.
Naturally Finished.
finished. Yeah.
Namna hiyo.
Yeah.
Basi alikuwa na, kwa faida ya watazamaji, kumradhi, alikuwa anaelezea tofauti ya upala na
uwalaza.
Na uwalaza.
Yeah.
Basi kipi hapo kina jina hata la kikabila kati ya hivyo viwili, upala au kom au uwalaza?
Pale vyote vina majina ya kikabila.
Naam.
Yeah, vina majina ya kabila. Kwa Kisukuma tunajua uwalaza unaitwaje? Unaitwaje kwa Kisukuma?
Wanga.
Wanga. Iite tena.
Wanga.
Ikazie.
Wanga.
Yeah. Lakini pia nipende kumsifu kocha Man U aliyekuja. Kocha Man U amekuja lakini ameanza mapema kuonyesha anahitaji nidhamu. Hahitaji uhuni ndani ya timu. Amekuja yeye mwenyewe anaonyesha anachokitaka ni hiki. Ameanza kuonyesha, amenyoa, hana nywele hata hii.
Hata moja.
Tumeona na mastaa wa Man U pale. Bruno Fernandes Kanyoa zote.
kapunguza wenye nywele. Kanyoa, naam.
Sawa. Varane Kanyoa zote.
kanyoa.
Na wachezaji baadhi
Maguire nasikia aligoma au ndo ni chanzo cha Maguire kutokuwepo kwenye first 11 yake, kwa sababu tumesikia kwamba ametoa first 11 yake ambapo ile first 11 kuna baadhi ya manguli wa soka kweli kweli hawapo. Tunaona Ronaldo hayupo, tumeona Rashford badala yake anacheza Sancho, tumeona huku nyuma pia tukiachana na wale Maguire naye ambaye ni captain. Captain inakuwaje captain tena wanamtoa?
Captain Harry Maguire anatolewa sio kwa sababu hajataka kunyoa uwalaza.
Naam.
Ila anatolewa kwa sababu ya komwe.
Komwe.
Yeah.
Okay.
Yeah. Komwe.
Chanzo cha komwe cha mponza Maguire.
Maguire. Yeah, kwa sababu lile komwe ndo linalosababisha kujifunga sana kwa Maguire.
Naam.
Mpira unapopigwa yeye, komwe linawahi kupiga mpira kabla ya yeye.
Na ndugu wa watazamaji, alikuwa anajaribia kuongea ishu ya Maguire ambapo kipindi tu kocha anapewa mikoba alipiga simu akasema Maguire nisimkute pale.
Yeah.
Namna hiyo.
Kabisa.
Okay. Na ndugu watazamaji, na sasa tunaangazia habari ambayo imetrendi kweli kweli baada ya kikosi kuchambuliwa, lakini kuna trendi ambayo imetrendi sana Watanzania na watu wote kwa ujumla wanaiangazia macho, ni swala la Maguire kuwekewa bomu ama maarufu kama kutegewa bomu kwenye chumba chake na demu wake. Limekaakaje kisomi? Kwa nini sio Rashford, sio mwingine, sio De Gea? Kwa nini lakini wanamfanyia Maguire? Kwa nini wamuue?
Rushwa.
Rushwa.
Yeah.
Maguire ni mla rushwa Kivipi?
sana. Ukifuatia vizuri game iliyoisha ambayo Man U wamepigwa na Liverpool 4.
Naam.
Maguire alikuwa ameingia mikataba ya kirushwa.
Naam.
Kwamba inabidi afunge, ajifunge.
Naam.
Yeye kama yeye.
Naam.
Lakini hakufanya hivyo. Bali akaruhusu, akamsindikiza mtu akamwonyesha goli ile pale funga. Uliona anamruhusu Mo Salah anaingia.
Yeah,
anamwambia funga, akafunga.
Naam.
Umeona? Kwa hiyo wale wamechukia kwa nini Maguire hujifungi, na wakamwambia rudisha hela, Maguire hataki. Rudisha hela, Maguire hataki. Kwa hiyo wakaona kwa nini hutaki kurudisha hela? Wakaenda kutega bomu kwake. Kwa hiyo huu ni mwanzo, lakini asipokaa sawa watakuwa na mwendelezo wa kumtegea mabomu, na akikaa vibaya watatega mpaka mishale.
Cha msingi afe.
Exactly. Yeah.
Unachambua vizuri sana kama Edo Kumwembe.
Uongeaji wako unavyouona Privadinho mtupu. Ali Kamwe.